Serious.
You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think what you speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you speaking about?
Katika tukio la kushangaza ndani ya ikulu ya White House, Rais Donald Trump alimkosoa vikali Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kile alichokiita kutokuwa na heshima siku ya Ijumaa Februari 28 mwaka huu, kisha kufuta ghafla utiaji saini wa makubaliano ya madini ambayo alisema yangesaidia Ukraine kusogea karibu zaidi na kumaliza vita vyake na Urusi. Mwenendo huu wa kushangaza unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika siasa za Ulaya na dunia kwa ujumla. Awali, wakati wa ziara yake kwa Trump, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitarajiwa kusaini makubaliano ambayo yangeruhusu Marekani kupata fursa zaidi ya madini adimu kwa Ukraine. Pia walikuwa na mpango wa kufanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, lakini mpango huo ulifutwa baada ya mzozo mkali kati ya viongozi hao wawili mbele ya vyombo vya habari. Haijulikani ikiwa mzozo huo utakuwa na athari gani kwa makubaliano hayo ambayo Trump alisisitiza kuwa ni muhimu kwa ajili ya kurejesha zaidi ya dola bilioni 180 za Marekani uliotolewa vita vilipoanza. Pia haijabainika ni nini hasa Trump anamtaka Zelensky afanye ili makubaliano hayo yaweze kurejeshwa mezani. Baada ya mzozo huo, Zelensky aliombwa kuondoka ikulu na washauri wakuu wa Trump muda mfupi baada ya Trump kumpigia kelele kwa dharau waziwazi. Unacheza kamari na vita vya tatu vya dunia. Unachokifanya ni dharau kubwa kwa nchi hii, nchi ambayo imekusaidia zaidi ya vile ambavyo wengi wanasema ilipaswa kufanywa, Trump alimwambia Zelensky. Dakika 10 za mwisho za mkutano huo ambao ulidumu kwa takriban dakika 45 ziligeuka kuwa majibizano makali kati ya Trump, makamu wa rais JD Vance na Zelensky. Rais wa Ukraine alikuwa akisisitiza kuwa Urusi haiwezi kuaminika katika diplomasia kutokana na historia yake ya kuvunja ahadi kwenye majukwaa ya kimataifa. Lengo kuu la Zelensky katika kikao hicho lilikuwa ni kumshawishi Trump asiitelekeze Ukraine na kumuonya dhidi ya kusogea karibu zaidi na rais wa Urusi. Hata hivyo, badala yake alijikuta akipigiwa kelele huku Trump akionekana kutumia tukio hilo kama tamthilia ya kisiasa mbele ya kamera. Katika siku hiyo ya Ijumaa, Februari 28 mwaka 2025, haikuwa siku rahisi kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipotembelea ikulu ya White House nchini Marekani. Kabla hata mzozo ulioibuka kati yake na mwenyeji wake Rais Donald Trump mbele ya waandishi wa habari, Trump alimpokea Zelensky mlangoni na kuwaambia waandishi wa habari, leo amevalia kwelikweli. Baadhi walitafsiri si kama sifa bali kijembe kwa Zelensky ambaye alikuwa amevaa fulana nyeusi ya mikono mirefu. Wakati Trump anampokea waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, alionekana akiangalia mavazi ya kiongozi huyo kuanzia juu hadi chini, huku akinong'ona maneno yanayoweza kufasiriwa kwa suti aliyokuwa ameivaa Starmer. Baada ya malumbano kati ya Zelensky na Trump, Vance na waandishi wa habari kukaribishwa kuuliza maswali, mwandishi Brian Glenn kutoka Real American Voice, chombo kinachoegemea urengo wa kulia, aliuliza swali kuhusu mavazi ya Zelensky. Kwa nini hauvai suti? Upo katika ofisi ya juu kabisa katika nchi hii na umegoma kuvaa suti. Una suti? Aliuliza Glenn. Kwa upole Zelensky alimjibu atavaa suti pale vita vitakapomalizika. Nitavaa suti hivi vita vitakapomalizika. Labda suti kama yako, labda bora zaidi ya hiyo yako, au labda ya bei nafuu kuliko yako, alisema Zelensky. Swali hilo la Glenn limeibua mjadala mkubwa mitandaoni, huku baadhi wakimuunga mkono mwandishi aliyeuliza swali, huku wengine wakimkosoa kwamba amefanya dhihaka. Mbunge wa jimbo la Georgia ambaye pia ni mchumba wa mwandishi huyo aliandika kwenye mtandao wa X kwamba amejisikia fahari kwamba Glenn ameuliza swali hilo. Najivunia sana kuonyesha kwamba Zelensky hana heshima kwa Marekani kiasi kwamba hawezi hata kuvaa suti katika ofisi ya Marekani anapokuja kuomba pesa kutoka kwa rais wetu, aliandika Marjorie Taylor Greene. Hata hivyo, mwandishi wa habari machachari kutoka Uingereza na rafiki wa karibu na Trump, Piers Morgan, alilikosoa swali hilo na kusema Zelensky si peke yake aliyekwenda ofisi ya rais bila kuvaa suti. Swali la kipuuzi, Elon havai suti anapoingia ikulu, aliandika Morgan.
Lakini pia wanahistoria wanamkumbusha pia kwamba waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Winston Churchill aliwahi kufika katika ofisi ya Marekani ijulikanayo kama Oval Office katika ziara rasmi bila kuvaa suti. Tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine, Zelensky ameepuka kuvaa suti karibu katika ziara zake zote nje ya nchi na hata pale anapokuwa ametembelea au viongozi mbalimbali kutoka nje ndani ya nchi yake. Tangu nchi yake kuvamiwa na Urusi mwaka 2022, Zelensky amekuwa akipendelea kuvaa aidha tisheti na suruali ya kijeshi, zote zikiwa za kijani kibichi au vya rangi nyeusi kama alivyokwenda navyo ikulu ya Marekani. Zipo tafsiri kadhaa zilizotolewa juu ya aina ya vazi analopendelea kuvaa hivi sasa Zelensky, ikiwa ni pamoja na kutoa ishara ya hali tete na ya dharura inayoendelea nchini kwake. Sababu nyingine inayosemwa ni ujumbe wa mshikamano ambao Zelensky ameonyesha kwa wanajeshi wa nchi yake walio mstari wa mbele wa mapambano. Lakini pia Zelensky anataka kutuma ujumbe kwamba yeye si kiongozi anayevaa suti na kuongoza nchi yake kwa mbali, bali pia ni kiongozi anayeshiriki moja kwa moja katika mapambano ya kulinda nchi yake. Hata kabla ya uvamizi wa Urusi nchini kwake, akiwa kiongozi aliyetokea katika fani ya ucheshi na mwanasiasa wa kawaida, Zelensky anaelezwa kupendelea kwenda tofauti na mazoea ya siasa, si kwamba tu katika mavazi yake, bali hata katika namna anavyoiongoza. Baada ya tukio hilo la mvutano mkali kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, viongozi wa Ulaya, Amerika Kaskazini na Australia wamekuwa na msimamo thabiti wa kumuunga mkono rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na serikali ya Ukraine katika kipindi hiki cha mzozo. Kwa mfano, Rais Ursula von Leyen, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya, alisisitiza kwamba Umoja wa Ulaya utaendelea kumsaidia Ukraine kutetea uhuru wake na kupinga uvamizi wa Urusi. Pia alikiri jitihada za Ukraine katika kulinda demokrasia na haki ya kibinadamu, akionyesha msaada wa kifedha na kiusalama wa AU kwa serikali ya Ukraine. Katika Ujerumani, Merz ambaye ni mwanasiasa anayetazamiwa kuwa kansela alisisitiza kuwa msaada wa Ukraine ni muhimu katika kulinda utawala wa kisheria na udhabiti wa bara la Ulaya. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, ambaye amekuwa kiongozi wa serikali ya Ujerumani, alikubaliana na msimamo wa Merkel kuhusu swala hili na kusema kwamba Ujerumani itaendelea kusaidia Ukraine kwa njia ya silaha, msaada wa kibinadamu na msaada wa kifedha ili kuhakikisha kuwa Ukraine ina uwezo wa kujilinda. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, ambaye alienda Washington hivi karibuni kwa mazungumzo na Rais Donald Trump, alisisitiza kwamba ni Ukraine iliyovamiwa na sio kinyume chake na kwamba Urusi ina jukumu la kukomesha uvamizi huu. Macron alisisitiza umuhimu wa kuendelea kwa majadiliano hali lakini inaweza kuzingatia heshima ya mipaka ya Ukraine. Viongozi wengine wa kimataifa wakiwemo Rais wa Canada Justin Trudeau, Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte na Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez pia walionyesha uungwaji mkono kwa Ukraine na kutangaza kuwa wataendelea kutoa msaada wa kijeshi na kiuchumi ili kusaidia Ukraine katika mzozo huu unaoendelea. Kwa ujumla, wito wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya unasisitiza kutaka kumaliza vita hivi kwa njia ya kidiplomasia, lakini huku Urusi ikiendelea kushinikiza, nchi hizo zinasisitiza kuwa msaada wao kwa Ukraine utaendelea hadi nchi hiyo itakapoweza kushinda uvamizi huu na kuimarisha usalama wa utawala wake. Lakini baada ya maoni hayo mbalimbali kutoka kwa viongozi mbalimbali kutoka Umoja wa Ulaya, sasa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer katika makazi rasmi ya Waziri Mkuu jijini London. Mkutano huu unafuatia tukio la mvutano kati ya Zelensky na Rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House. Katika ziara yake nchini Uingereza, Zelensky alipokelewa kwa heshima kubwa, akionyesha mshikamano wa Uingereza na Ukraine katika kipindi hiki kigumu cha vita na Urusi. Waziri Mkuu Starmer alisisitiza kuwa Uingereza itaendelea kuunga mkono Ukraine katika juhudi zake za kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi. Moja ya matokeo muhimu ya ziara hii ni kutiwa saini kwa makubaliano ya mkopo wa dola bilioni 2.29 kutoka Uingereza kwenda Ukraine. Mkopo huu unalenga kusaidia ununuzi wa vifaa vya kijeshi na kuimarisha uwezo wa kujilinda wa Ukraine.
Mpango huu unatarajiwa kufadhiliwa kupitia faida zitakazopatikana kutokana na mali za Urusi zinazozuiliwa. Ziara ya Zelensky nchini Uingereza pia inajumuisha mkutano na Mfalme Charles wa Tatu, hatua inayolenga kuonyesha uungwaji mkono wa kifalme kwa Ukraine. Mkutano huu unakuja wakati ambapo viongozi wa Ulaya wanajiandaa na mkutano wa kilele kujadili hatua zaidi za kuunga mkono Ukraine na kujadili mustakabali wa usalama wa bara la Ulaya. Mvutano kati ya Zelensky na Trump ulitokea baada ya mazungumzo yaliyokuwa na hali ya wasiwasi, ambapo Trump na makamu wake JD Vance walimkosoa hadharani Zelensky, hali iliyosababisha kufutwa kwa mkutano wa pamoja na kusitishwa kwa makubaliano muhimu ya ushirikiano wa kiuchumi. Licha ya changamoto hizi, Zelensky ameendelea kusisitiza kuwa umuhimu wa mshikamano wa kimataifa katika kukabiliana na uchokozi wa Urusi na kuimarisha usalama wa Ukraine. Ziara yake nchini Uingereza inaonekana kama hatua muhimu katika kuimarisha uhusiano na kupata msaada unaohitajika kwa ajili ya mustakabali wa taifa lake. Lakini pia viongozi kadhaa wa kimataifa wanatarajiwa leo Jumapili kukutana jijini London kuhudhuria mkutano maalum kuhusu vita vya Ukraine. Baada ya majibizano yaliyoshuhudiwa katika ikulu ya White House kwa wiki hii, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer atakuwa mwenyeji wa viongozi katika mkutano na viongozi kutoka Italia, Ufaransa, Ujerumani na Canada. Aidha, Denmark, Uturuki, Uholanzi, Poland, Uhispania, Ufilipino, Uswidi, Czechia pamoja na Romania zitawakilishwa kwenye mkutano huo kwa dharura. Katibu mkuu wa muungano huo wa kujihami na NATO, rais wa Tume ya Ulaya pia wamepata mwaliko. Katika mazungumzo na BBC mapema hii leo, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema kwamba mazungumzo yake na Rais Zelensky wa Ukraine, Rais Donald Trump wa Marekani na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa yameafikiana kwamba Uingereza na Ufaransa kwa pamoja na taifa lingine moja watafanya kazi na Ukraine kuweka mipango ya kusitisha vita na kisha watalizungumzia kwa pamoja na Marekani.